Rekodi na Diamond Platnumz akanambia, Baba Levo, tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa kipindi kirefu, umekuwa kujituma na kila siku inavyozidi kwenda umekuwa unakuwa mkubwa.
Yeah. Uh-huh.
Kwa hiyo cheni hizi ni chache alizileta kwa ajili ya wasanii wa WCB. Kwa hiyo akasema, akaingia ndani akasema nakuvisha hii cheni kwa ajili ya kuonyesha wazi kwamba tuko pamoja.
Sawa sawa, hongera sana.
Yeah.
Sasa tuende kwenye swali. Umesema wewe utakuwa unafanya connection na makampuni mbalimbali kuhusiana na Active Media. Tunafahamu unafanya kazi Wasafi. Huoni kwamba utakuwa unawapunguzia deal mabosi zako kule ambapo unafanya kazi?
Moja kati ya vitu ambavyo nilivifanya kabla huja sign deal kama hii, lazima ushirikiane uwashirikishe mabosi zako. Diamond is my big boss. Kwa nilikaa naye nikamwelezea katika uhalisia kazi yangu ambayo naifanya na Active, na akatoa go ahead. Na mimi hamna mtu nayemuogopa hapa duniani kwa sasa hivi kama Diamond Platnumz. Akishatoa go ahead naenda. Hamna mtu mwingine wa kunizuia, au sio bana? So Wasafi Media, mimi ni mtangazaji katika kipindi cha Mgahawa, lakini huku Active mimi sio mtangazaji, mimi ni msemaji. Nadhani ujaribu kuweza kuweka utofauti, na utaona sisi tutakuwa tunafanya press kila wiki. Kila wiki tutakuwa tunaita press, tunaelezea ni biashara gani ambazo zimepungua bei, ni kampuni gani ambayo imetoa punguzo na kila kitu, kuwaelezea watu. Kwa hiyo hata nyie kama kuna hii walao angalau ambao mnaokota, jiandaeni kuokota kila wiki. Kwa hiyo tutakuwa sisi kama Active, nyie ni media wenzetu, sawa? Kwa sisi tutakachokifanya pia riziki yetu tunaipata, tutakuwa tunagawia na nyie ili mwende mkafikishe ujumbe kwenye jamii au kufikisha ujumbe kwenye makampuni mbalimbali. Kila wiki tutakuwa tunafanya press kuwaelezea. Kwa kifupi, nataka kufupisha. Kwa kifupi, tunapewa mamlaka ya kuanza kushusha bei ya kila biashara. Mamlaka ya kutangaza tumeshusha bei. Kwa mfano ni maji, maji gani? Maji fulani ameshusha bei. Na tukishusha, hatushushi Dar es Salaam peke yake, tunashusha Tanzania nzima. Kwa kama huko Kigoma, sisi tuna page yetu ambayo inaitwa ya Instagram, inaitwa Active 24. Hiyo page ndio itakuwa inaelezea kama Kigoma, nenda kwenye maduka fulani ambao haya maduka listi hii kwa watu wa Kigoma, ukienda bei ya Omo tumeishusha 50%. Sijui kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kama uko Mwanza tutakuelezea kwa page ya Active, ndio maana mama ameelezea pamoja na kiongozi hapa. Page ya Active itakuwa inafanya kazi pia ya kutangaza makampuni ambayo tunafanya nayo kazi, ni vitu gani ambavyo wameshusha bei au vitu biashara gani mpya ambayo wameingiza kwenye soko. Kwa ndo kazi tutakuwa tunaifanya. Kwa Baba Levo anapewa mamlaka, Mungu Baba amepewa mamlaka ya kuanza kushusha bei biashara zote. That's why tumesema makampuni ambayo tuko nayo au wateja wetu kwa sasa hivi ni haya, lakini tunatoa nafasi kwa makampuni mengine ambayo yataona hii fursa yaje tufanye kazi na Active, na sisi tutafanya kazi ya kuhakikisha biashara zao mpya au bidhaa zao mpya tunaziweka sokoni, lakini pia mapunguzo yao, promotion zao kutumia Active au sio bana, kupitia page yangu, lakini pia kupitia page ya Active 24 tunatangaza hayo mapunguzo yao au hizo bidhaa zao mpya ambazo wanazifanya. Kwa Active inafanya kazi kwa upana na makampuni mengi, lakini Wasafi hakuna shida, tunaendelea kuenjoy na huku ni hela nyingi. Nimemwambia Diamond haya mamilioni more than 100 million siwezi kuacha, au sio bana? Diamond tena nizuie usichukue milioni 100 kwa sababu labda ukichukua sijui kuna wateja wao watashindwa kuja kwetu. Hapana, nimeona kuna wateja wanatangaza kwenye Clouds, wengine wanatangaza Wasafi, wateja hao wanatangaza EFM. Kwa hiyo ni biashara inazunguka, so it's not big deal, au sio?
Baba Levo, mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza ni kupe kwanza hongera kabla sijaenda kwenye swali kwa kuwa msemaji wa Active Media.
Yes.
Lakini swali langu la kwanza linaenda kwamba umeingia deal la milioni 100.
Yeah.
Tuliona pia kuna msanii H Baba pia aliingia deal la milioni 100, alafu baadaye tukaona sitofahamu zikawa nyingi sana. Lakini swali langu la pili, jana uliposti cover ya album ya Alikiba. Lakini katika maelezo yako ulimtaja msanii kutoka Konde Gang, namaanisha Chidi, ukasema kwamba amemkimbia Mark Mac Voice sasa ameenda kudondokewa na kitu kizito. Kitu gani kilifanya uandike comment ile katika page yako ya Instagram?
Kwanza kabisa mwanzoni nimeelezea hapa na nimetoa muono kwa wasanii wengine au wasemaji wengine kwamba waache kufanya kazi na makampuni ambayo hujayakagua vizuri. That's why unaingia mkataba na kampuni alafu baadaye unakuja kugundua kwamba hiyo kampuni inaweza kuleta matatizo kwenye jamii. That's why mimi nimewakagua Active, nimeona tunaweza tukafanya nao kazi, lakini pia mimi mikataba yangu huwa ni mikali mno. Mimi nasaini mikataba ambayo na uhakika 100% kwamba italinda haki zangu, lakini pia italinda haki ya mtu ambaye nafanya naye kazi ili niweze kujituma. Na moja kati ya vitu ambavyo wakati Diamond Platnumz ananivisha hii cheni jana, aliniambia hakikisha watu wanaokulipa fedha unafanya kazi kwa bidii, unafanya kazi kwa juhudi, ili makampuni mengine yaone juhudi zako waweze kuendelea kupata deal. Sasa kuna watu wengine wanaingia kazi na makampuni, mwisho wa siku yanakuwa ni ya hovyo. Hata mimi nishai kuingia mkenge kwenye baadhi ya makampuni, lakini baadaye nikagundua kwamba yatakuja kuniingiza kwenye shida na nikajiondoa haraka iwezekanavyo na nikaacha hela. Kuna kampuni nimeacha zaidi ya milioni 18, lakini niligundua kwamba hii kampuni mwisho wa siku itakuja kuniletea mimi matatizo na itachafua brand yangu. Kwa hiyo nikarudi nyuma. Umeona bana? Sasa sehemu ambayo mimi nilikuwa nalipwa milioni 18, kuna mtu mwingine alienda hapo akalipwa sijui nadhani milioni 3.5. Mbio akasaini, akaita waandishi wa habari akasema sana ni Mwijaku. Lakini sasa mwisho wa siku kinachokuja kutokea, unakuwa unasaini mikataba mingi alafu hela hauna. Au sio bana? Hela hauna, that is. Lakini kupitia Active mtaanza kuona mabadiliko na mtaanza kuona nyumba yangu ambayo najenga soon namaliza, na nitawaita katika uzinduzi, tutasherehekea, au sio bana? Mwenyezi Mungu ananishushia riziki na namshukuru sana Mwenyezi Mungu, au sio bana? Kuhusiana na issue ya jana ya Alikiba, nimempongeza Alikiba kwa jana alivyo zindua cover yake, au sio bana, The Only King, au sio bana? Alikiba ni msanii kutoka Kigoma, ni mama homeboy, na mimi nashukuru sana, au sio bana? Nimekuwa nikisupport mambo yake mara kwa mara, lakini na yeye tunamuomba kama hivi Active nimepata hivi kadiri una post na wewe Alikiba kwamba hongera na wewe Baba Levo mpata Active na nini na nini. Ukijizima data na mimi kuna siku na mimi nitajizima data, ndio inaonekana kama Baba Levo au support. Lakini nimesign deal kama hii ya more than 100 million kwa sababu ni dola karibia 50,000, karibia milioni 100 na kitu, au sio bana? Lakini unakuta msanii mwingine badala ya kushangilia ananuna. Umeona bana? Ananuna. So Alikiba nilimsupport, na yeye kama atapata fursa ya kuona press hii asupport Active Media au awatag hata kwenye Instagram page yake inaitwa Active Media 24. Tunapomaanisha Active Media 24 tunamaanisha kwamba ni Active Media masaa 24 tunakuwa tunatoa habari mpya tofauti tofauti. Nadhani nimekujibu vizuri. Kuhusiana na huyo msanii mwingine, sio lazima Chidi awe anatoka Konde Gang, kuna Chidi wengi, kuna Chidi Benzi, au sio, kuna Chidi Mapenzi ambaye ana duka, wako machidi wengi, au sio bana? So it's not big deal.